Wenyeji wa eneo la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, wameandamana hii leo wakitaka naibu chansela wa chuo kikuu cha Moi kuondolewa mamlakani kwa madai ya uongozi mbaya, kutolipa wafanyakazi mishahara na uhusiano mbaya baina ya chuo na jamii. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maandamano hayo yalianzia katika lango la chuo kikuu cha Moi na kisha wakaelekea kwa afisi za naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kesses ili kuwasilisha rasmi malalamishi yao.
Toto yetu wameandikwa casual na andika permanent, lakini watu yake anaandika permanent. Cha pili, amechukua mila yetu ya milioni 5 aliweka wapi? Ya tatu, hakuna ng'ombe. Tulikuwa na Musco bank yetu ya Moi University aliweka wapi?
Wenyeji wanasema hawafaidiki kwa njia yoyote licha ya chuo hicho kuwa katika jamii yao.
Our casual laborers who are our children here, they have not been paid for 8 months. Where are their salaries?
Mumeandamana siku hii ya leo kufika kwa ofisi ya Deputy County Commissioner kupresent memorandum ambayo nimepewa. Kwa hivyo nitachukua hata mimi nifikishe kwa mkubwa wangu ambaye ni County Commissioner ili aweze kufikisha kwa ofisi ya juu ambayo mumeandika hapa.
Mnamo mwaka wa 2016, viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet waliwaongoza wenyeji katika maandamano ya kumtimua kaimu chansela wa chuo hicho Profesa Laban Airo.
Serikali wanataka kuharibu mambo hapa. We shall interfere with management mpaka washike laini. Hata council meeting tutakujanga kuketi huko kama mzee ametaa kusikiza.
Ila kwa sasa baadhi yao wanaonekana kujuta.
I want to apologize kwa niaba ya wananchi kwa hilo. He was the right person to be elected as Vice Chancellor wa Moi University. Hiyo ni kitu ambayo tunaomba msamaha bila uoga yoyote.
Wasimamizi wa chuo hicho wanasema watatoa taarifa kamili kuhusu swala hilo baadaye. Gabriel Kudaka, NTV.